Na inasihi nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kiujumla juu ya suala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, la mwanadamu kusimama kuwa na jambo hili la kumwogopa Mola wake ndiko kunali kwake saada hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo kufaulu kwetu, silaha kubwa ya mafanikio yetu ni taqwa Allah. Mwanadamu lihakikishe hili. Ukilihakikisha hili, basi kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala umefaulu. Ndio kaona ya kwamba hata mafungamano ya mbinguni na ardhini kwa kuteremshwa kitabu kitukufu cha Qur'ani, aya za mwisho mwisho tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifariki dunia, Mwenyezi Mungu alimwambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo kwamba mutakaorudi na kuregeshwa kwa Allah tabarak wa taala, kisha kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyachuma. Kwa hivyo tusitafute lingine ati tuseme ya kwamba kwa nini hatufaulu, tuseme ya kwamba kwa nini tumefeli. Kufaulu kwetu na kufeli kwetu njia ni moja. Kufaulu kwetu ni takwa Allah kupatikana, kufeli kwetu ni takwa Allah kukosekana. Khutba yetu ya leo insha Allah taala tutazungumzia fahmu asaliba nasi wa madlulati alfadhihim, kufahamu matamshi na maneno ya watu na yanayokusudiwa na kumaanishwa na maneno yao na kauli zao. Limadha? Kwa sababu laisa kullu ahadin ya'biru amma fi nafsihi sarahatan, sio kila mmoja huweza kukwambia jambo wazi wazi. Kuna mtu aweza kukwambia jambo kwa kinaya, kuna mtu aweza kukwambia jambo kwa ishara. Na mfano mzuri, ingawa kwa hili hakuna ajuae asrari za watu zaidi ya Allah tabarak wa taala, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubadilishiwa qibla kutoka Baitul Maqdis kupelekewa Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuliomba hilo, lakini nkule ilikuwa saa zote akiitizama mbingu ile Mwenyezi Mungu kusema kad nara taqalluba wajhika fi samaa, ilikuwa saa zote akiitizama Mola wake alifahamu ya kwamba pendo la Muhammad apendelea aelekee Maka hata kuliko Baitul Maqdis. Na sisi nasi kwa kuwa ni waja tuko duniani na ni viumbe tunaoamiliana navyo, iwe sisi kwa sisi kuamiliana, hata hayawani. Hayawani waweza kumtizama na ishara ikakuonesha kwamba ndaishishie. Mwana huweza kukufanyia jambo ukilitizama ukanena kwamba mwanangu ni mgonjwa, kwa namna alivyokufanyia yale mambo, au kwa matamshi tu ya kuzungumza na mtu asikuweke bayana na uwazi wa jambo. Lakini yafaa kama waumini na Waislamu wenye kufahamu mambo tujaribu kupika mambo kwa kuiangalia mwenzangu akusudia nini kuhusu hili. Mfano mzuri ni ulioko katika sheria yetu ya Kiislamu. Vitabu vasema akha nabiyu sallallahu alayhi wasallam baina Salman wa Aba Darda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungamanisha undugu wa kiimani kati ya Salman al-Farisi na Abu Darda. Fazara Salmanu Aba Darda faraa Umma Dardai mutabadhila. Siku moja alimtembelea huyu Salman, alimtembelea ndugu yake Abu Darda. Alipokwenda akamuona mke wake Ummu Darda kwa hali namna alivyo, hakuketi na hana mtizamo ya kwamba ni mke wa mtu, na hakuketi na mtizamo ya kwamba ni mwanamke anayepata kila kitu katika ndoa yake na nyumba yake. Basi pale pale Salman akamwambia, masha anuki, una nini mbono kwa sampuli hii? Akamwambia, akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako Abu Darda hana haja na mambo ya kidunia. Waislamu, tuipulike khutba kwa wingi mambo yaendavyo leo, uko ujasiri wa mtu kukuweka kwenye bayana na uwazi. Na kuna watu kama tunenavyo huweza kukuambia au asikwambie kwa ishara fulani akakuashiria utaka jambo fulani au hataki jambo fulani. Na kuna na watu nao hukuambia ni sawa kumbe si sawa, na akakwambia si sawa kumbe ni sawa. Tukiweza kutukuana kwa hivyo na tukiweza kwenda kwa hivyo, basi mingi mambo tutaweza kuyafahamu kulingana na maisha haya tunayoyaishi. Basi akamwambia, ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia. Mara Abu Darda yuingia, katengeza chakula, akamwambia Salman tule. Salmani kataka wale wote, lakini Abu Darda akamwambia inni swaimun, mimi nimefunga. Salman akamwambia la aakulu hatta taakula, nami sili. Kwa riwaya nyingine, ma ana biaklin hatta taakula, sili nami mpaka uwe ule chule sote. Akavunda saumu, wakaweza kula kwa pamoja. Usiku ulipofika, alisimama Abu Darda kwa lengo la kutaka kuswali. Salman akamwambia num, lala. Mara wakati ukaenda, akasimama tena kutaka kuswali, akamwambia num, lala. Ilipofika mwisho mwisho wa usiku, Salman akamwamsha Abu Darda, faswallaya, wakaswali wote kwa pamoja. Walipomaliza kuswali, Salman alimwambia Abu Darda, inna lirabbika alayka hakka wa inna lijasadika alayka hakka wa inna li ahlika alayka hakka fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Limwambia Mola wako kwako ana haki, nafsi yako kwako ina haki, wake wako, familia yako, vanako, vachu vako vana haki kwako. Kila chenye haki kipe haki yake. Usubuhi ilipopambazuka, alikwenda Abu Darda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamueleza alioambiwa na Salman. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia, sadaka Salman, Salman amesema kweli hao aliokuambia. Mahalu shahid, nataka wapi kwenye kisa hichi? Ni pale alipomuona tu Ummu Darda kwa namna alivyo, alifahamu hapa pana tatizo. Ilibidi siku hiyo aketi pale ili apate kujua tatizo liko wapi na tatizo ni nini na ni vipi ataweza kulitatua hilo tatizo. Na naam, akapata ya kwamba kuna matatizo kweli, na akaweza kutoa suluhu na suluhisho ya matatizo kama hayo. Lakini ukimtizama Ummu Darda hakumwambia ya kwamba ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, lakini alimwambia tu akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia. Kwa ufahamu wake alifahamu ya kwamba hapa pana matatizo. Mfano mzuri, Ni yule mwanamume ambaye kwamba alikuwa ni mvivu, hataki kufanya kazi, ni uketi tu nyumbani na yuko kwake nyumbani, hataki kutoka kwa majukumu ya kwenda kutafuta riziki. Siku hiyo kuku waliingia wingi ndani ya nyumba. Walipoingia kuku hao, mwanamke kawa huwatunga na kuwafukuza na kuwatoa. Shh, shh. Tokeni mkatafute kazi, kazi kuketi majumbani tu. Mwanamume akafahamu hili si la kuku, hili ndango imehutolewa, katafute kibarua. Sasa na mingi mambo na mingi mifano kama hii, lazima sisi tufahamu hapa tuambiwa nini. Na ukiona hili jambo kweli limetulenga, na ukiona hili jambo kweli tunalo, na haya maneno twakusudiwa sisi kwa kuambiwa hivi, ima kwa ukweli au kwa uongo, ni kutaka kuangalia ni vipi suluhu ya haya mambo, namna tutakavyoyasuluhisha. Mfano wake tawapa mzuri ili tupate kufahamu. Kuna kauli hutumika sana kwa sisi kabila hili la Kibajuni, huambiwa ya kwamba Babajuni ni nkache wa ntanga. Huweza mtu akasimama mahali akazungumza akasema Babajuni ni nkache wa ntanga, itakuwa limefahamika kwa wenye kufahamu, amekusudia huyu Babajuni mpaka kiyama kitasimama, hawawezi kuungana, hawawezi kushikana. Lakini sikia hili neno lake alilolitumia, sikia haya maneno yake aliyoyatoa, ina maana kweli kwa namna tulivyo sisi tumefahamika kama nkache wa mtanga. Hivi ndo tabakia hivi hivi mpaka kiyama kisimame. Mkweli yani mpaka watu wamechuchilia sahihi na saini ya kwamba hawa hawawezi kuungana, ina maana sivyo. Pia hapa nataka kutoa nasaha ni kwamba lazima chuweni kitu kimoja kwa maslahi ya kijamii. Lazima tuweni kitu kimoja kwa maslahi ya dini. Lazima hii kauli iondoshwe, ioneshwe ya kwamba sio kauli sahihi. Tuoneshe ya kwamba huweza kuungana na watu wakapeleka jamii mbele na watu kuisongeza jamii mbele. Kwa lugha nyingine, lazima hizi kauli zibadilishwe na lazima watu wabadilike kuondosha hizi kauli, kwa sababu asili ya mwanadamu mabadiliko. Asili ya mwanadamu si kuketi tu pale alipo, na hususan kwa vitendo unavyooneshwa au kwa kauli unazoambiwa, kwa kuonesha kwamba hizi kauli ni za kejeli kwa watu fulani. Lakini tukiona kwa hayo, lazima mwanadamu asimame kutaka kubadilika, na mabadiliko ni lazima. Mabadiliko ni lazima, watu wabadilike, hususan watu waangalie mambo ya kusonga mbele. Kuna kaumu na watu wanasonga mbele, kuna kaumu na watu wanaendelea, mpaka wakitajwa watu fulani watu jua kwamba hao watu wa maendeleo. Kama ambavyo kwamba wakitajwa watu fulani watu sema hao wateni hivyo hivyo, twajua kwamba nkina fulani. Lakini mabadiliko lazima yapatikane, na asili ya mabadiliko huanza mimi na wewe. Na Mola wetu naye haleti mabadiliko ikiwa sisi hatutoamua kubadilika. Asili ya Mungu ni kwamba anza naye amalize. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Awalan jaa al-imanu thumma ziyada min Allah tabaraka wa taala. Kwanza vijana waliamini, kisha Allah tabaraka wa taala naye akatoa kuwazidishia uongofu na imani kwenye vifua vyao. Angalia wale watu wa Musa, falamma zahu azagha Allahu qulubahum, walipotoweka na kupindukia kuikata haki, na Mola wao nao akawatokomeza hoko hoko watakapo wao. Asili ya Mola wetu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lakini ni kwamba lazima tusimame kwa mabadiliko, Lazima tuangalie haya mambo tutayabadilisha vipi. Kwa nini hii kauli iliyotoka ni kauli kweli, si ya swaraha kuwekwa wazi, lakini tumefahamu kusudio kwamba ni kadhaa. Vipi haya mambo tutaweza kuyabadilisha, na zipi hizi kauli tuweza kuzibadilisha? Tusimame pale ambapo kwamba twastahiki kusimama. Mfano, mashallah, huku mashindano ya mambo tofauti tofauti yapo, madau, majahazi, punda na mambo ya kitamaduni. Haya mambo yasiatwe. Haya mambo ndio asili yetu, tuliyakucha kwa wazee wetu, nasi tuliyoko tumeyaona, na yaendelezwe mpaka na vijukuu vyetu vitakavyokuja, haya mambo yakute, kwa sababu mambo ya asili yetu. Lakini asibakie ni mashindano ya punda na jahazi na madau, apachikane na mashindano mengineo, watu wazidi kusonga. Pachikane mashindano ama somo ya kidini, pachikane mashindano ama somo ya kidunia. Taka hapa tushindaneni, tuseme ya kwamba mwaka huu katika vijiji vyote vya Bajunini, mashallah, mji fulani wametoa wanafunzi fulani kwa alama fulani, na sasa hivi wamesonga mbele kwa jambo fulani, ili na mji mwingine nao wafanye ghera, seme nasi mwakani tutafanya bidii tuwashinde kina fulani kwa jambo fulani. Na kusudia ya kwamba watu waangalie mambo ambayo kwamba yatapeleka jamii mbele, na hususan katika kuzirekebisha na kuziweka sawa kauli ambazo kwamba watu huzitoa kama kauli niloitoa, lakini likawa lengo hawakulitoa kiswaraha, lakini ikawa lishafahamika lengo ni nini. Kwa hivyo ni mtu amfahamu mtu akinena kama alivyofahamu Salman kumfahamu Ummu Darda. Moja. Mbili, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia mke wake Aisha radhiallahu anha, inni la arifu ghadabaki wa ridhak, mimi najua hasira zako kwangu na furaha yako kwangu. Aisha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa taarifu dhaka ya Rasulullah, wajuaje mambo hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha kunti radhiya qulti la wa rabbi Muhammad, wa idha kunti sakhita qulti la wa rabbi Ibrahim. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomfahamu mke wake kwa maneno aliyokuwa akiyatoa. Ilikuwa hamwambii kwamba mimi nina hasira nawe, mimi sitaki mazungumzo na wewe, lakini ilikuwa akitoa maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam akifahamu. Akamwambia, najua mimi hasira zako kwangu nazifahamu na furaha yako kwangu naifahamu. Mke wake akamwambia, wajua vipi? Akamwambia, ukiwa na raha nami, ukiwa na furaha na mimi, hata ukiapa usema bala wa Rabbi Muhammad, huambatisha ina la Mola na ina langu. Lakini ukiwa na hasira nami, hata ukiapa unena la wa Rabbi Ibrahim, huondosha ina langu ukaambatisha ina la Ibrahimu na Allah tabaraka wa taala. Aisha radhiallahu anha akamwambia, ajal ya Rasulullah, la uhajiru illa smak. Kweli, naam, mmesema kweli ya Rasulullah, lakini siliguri isipokuwa jina lako tu, pendo langu kwako liko pale pale. Napotaka mimi ni mazungumzo tu ya Aisha kubadilisha alfadhi zake na kubadilisha matamshi yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamu ya kwamba hapa pana tatizo. Mfano, jana nilipokuwa niko safarini, nilipambana na mmoja kati ya wakazi wa kijiji fulani huku, akanambia, shekhe, tumefikia mahali kijana wa hapa baadhi yao wameanza kukusalimia Akikuona ukwambia habari ya asubuhi, assalamu alaikum, hakuna tena. Kule mwana kukwambia habari ya asubuhi, ile kauli ile takaiwe ni ishara na maashirio, tusome ya kwamba hapa pana tatizo na hapa pana shida. Imefikia mahali mpaka hakuna tena assalamu alaikum. Imefikia mahali vijana wenye assalamu alaikum wainukia asubuhi kunena habari ya asubuhi. Ni tatizo, ni hali nzito. Mambo taka kurekebishwa, mambo taka kubadilishwa, ni tatizo liko. Tumepata tatizo hili kwa matamshi yaliyotoka kwa hawa watoto. Vipi tutaweza kutatua na vipi tutaweza kurekebisha? Na mingi mambo kwa yote, hata haya tulionayo kwa dunia leo, kwa maasi kuwa mingi na machafu kuwa mingi, yote haya takayaachwe na watu waketi mbali na haya. Nilisikitika kunambia kauli hiyo. Anaambia hata yeye ashawahi kuambiwa wakati wa asubuhi habari ya asubuhi. Ina maana kwa kauli hii yule kijana amepata kwa watu fulani. Ina maana mafunzo haya ameyapata kwa watu fulani. Ina maana kwamba kwa hili tuona kwamba hapa assalamu alaikum yapotea. Kwa matamshi aliyotoa hutuonesha ya kwamba hapa pana ugonjwa. Kwa hivyo ina maana si kila neno mpaka uambiwe waziwazi. Kuna maneno tu yakija fahamu ya kwamba huyu amekusudia nini, au maneno tu yakija fahamu ya kwamba hapa pana tatizo na sisi twastahiki tuweze kulitatua tatizo kama hilo. Ndugu zanguni katika imani, yafaa tufahamu ya kwamba muamala wetu sisi kila mmoja na tabia yake na kila mmoja alivyojaliwa na Mola wake. Kuna watu maskini hata ukindhulumu na hata ukinyanyasa na kunsumbua, ingawa hilo ni hatari, maskini lakini huweza kukwambia sawa na ikawa si sawa. Na kuna mtu atakuwa ni mfanyaji biashara, lakini kwa hizi biashara anazofanya maskini ikawa hunkadha apunguze bei, ukawa humshukisha, akakwambia ni sawa, kumbe masikini si sawa. Kwa hivyo lazima tuangalie hali zetu, kwa kuwa mambo sisi kwa sisi na sote twajuana. Na mtu aangalie kauli anayopawa na mwenzake, hii kauli ukusudia nini na hii kauli yamaanisha nini. Kwa lugha nyingine pia tuweza tukasema ni kwa kila mmoja awekwe pale anapostahiki kuwekwa kwa kupitia kauli zake na kupitia maneno yake. Nina kifungu kidogo kwa nasaha ya leo, tazungumza baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, nasaha yangu ya khutba ya pili kwa kufunga khutba ya leo, sina lengine la kuambia isipokuwa nawaambia kwamba pendaneni, shikamaneni, kuweni kitu kimoja. Roma na mfano wa Roma na kwengineko twaomba kwa nasaha hii ambayo kwamba naitoa ya kwamba tuweni kitu kimoja. Tofauti ziwe za kidini, tofauti ziwe za kidunia, zisiwe tofauti za kutufanya sisi kufa kutozikana. Ulimwengu ni mapito, leo tupo, kesho hatupo. Kuwa mwingi wa kutoa msamaha, kusamehe wenzako, na kuwa mwingi wa kuitikia msamaha pindi unapotakwa msamaha. Lakini tusighurike kwa ghururi za kidunia, tusihadaike kwa hadaa za kidunia. Leo dunia itudanganye, tuone ya kwamba tutaishi milele, Tusimame ima kwa jambo kiliangalia hata si jambo, lakini ikawa sababu ya sisi kutengana na sisi kuwa mbalimbali na sisi kukatana, na huku tukitizama kuna mingi mambo yastahiki kusuluhishwa. Huku tukitizama kuna mingi mambo ambayo kwamba utaka kurekebishwa. Huku tukitizama kuna mambo huwezi wewe kuyafanya mpaka fulani, na kuna mambo fulani hawezi kuyafanya mpaka wewe. Lakini tukasema ya kwamba maadamu yeye ni hivi, mimi siendi kwake, naye akanena maadamu nawe ni hivi, nami siji kwako. Ikawa kuna mpasuko, na hapa katikati ikawa kuna mambo yaharibika na mambo hupotea, na sote tukiangaliwa ni watu wa moja, jamii moja, kutoka mahali pamoja, dini moja, kwa kila kitu kimoja, lakini kwa mambo tu ya kidunia ikawa sababu ya sisi kutengana na sisi kuketi mbali, tukakosa mingi mambo ya maana na mingi mambo ya faida. Hiyo ndo nasaha yangu kubwa kwa siku ya leo, nimeipendelea niitoe, na naiomba nasaha hii pia izunguke kwa kila sehemu ya kijiji. Ni watu mahodari, ni watu mliopewa ufahamu na Mola wenu wa kufahamu mambo. Zitumike fahamu hizi kwenye kutengeza mambo. Nina imani tena pakubwa kwa taufiki ya Allah tabarak wa taala, huweza kufanywa maajabu, ulimwengu ukapata habari ya kwamba sehemu fulani kumefanywa maajabu ya ulimwengu, nasi tumeshuhudia hilo. Lakini yote hayo yatakana kwa watu kuwa na roho safi na nia safi. Eka kwenye moyo wako tu, leo nipo, kesho sipo. Ni wangapi tuliokuwa nao leo hawapo? Imetokea tu ikhtilafu baharia na nahodha wake, imetokea ikhtilafu baharia nahodha na tajiri wao, basi tusuluhisheni na mambo yasonge. Lakini iwe mpaka tusubiri jeneza litiwe msikitini ili lisimame mtu aseme haya, safisha moyo wako kwa kumsamehe ndugu yako, au kwa yale ya kilimwengu ya leo, yale ambayo kwamba kwa sote twayafahamu, imekuwa ndio tatizo sugu kufanya mpaka watu hata kutolea na salamu hawatoleani. Imefanya hata watu ndugu tumbo moja, imefanya watu familia moja. Leo mtu hawezi kumwomba mwenzake chumvi, hatia ni jambo fulani hili lilioko kwa mambo ambayo kwamba ukitizama hakuna faida, mwishowe mfaida tu ya kidunia, ambapo kwamba hukupeleka mahali mpaka ikakukosesha faida za akhera. Hakuna kitu kama umoja na hakuna kitu kama mshikamano. Na wakijana watu wakizungumza wanaozungumza, nyinyi waelewa wa mambo, fahamuni ya kwamba hapa ametuambia kweli na la haki, hapa angachusifu amechuchukana, hapa angachuchukana hii lakini sifa. Wote hao takafahamike. Mfano wangu mimi mfanana sana na babangu, Allah muhifadhi kwa wale wanaomjua. Kuna mwali aliniambia, obo naishe kama punda na mwanawe. Hiyo sasa amekusudia nini? Kejeli au sifa nambiana? Ukitizama kwa pande zote, kweli kweli nitoke na babangu, lakini mfano kunibikia kwa punda usiupeke mfano huo. Lakini angalia kwa alfadhi tu na matamshi aliyoyatoa, kafahamu ya kwamba hapa pana jambo nalo kusudia kwa khutba ya leo. Fahamuni mambo mnaoambiwa. Wasiye watu wakawambia maneno mukataka kukachana ini kwa ini. Sikiani maneno na shikani maneno, na kwa isipia tushike maneno ambayo kwamba yatatupa umoja na mshikamano. Mimi niko Mombasa, lakini nimekuja hapa kuhutubu, na keshole atoke shekhe wa hapa aje kwangu nsiki chini ya hutubu. Hao ndio chuatakao. Chukia pacha hao, basi ni sifa ya maendeleo na kufaulu hapa duniani Na kesho akhira. Naomba Allah tabarak wa taala atuwafikie kila la khairi. Naomba Allah tabarak wa taala atubariki. Naomba Allah tabarak wa taala atufanye ni waja ambao kwamba wa kufahamu mambo na kufahamu yale ambayo kwamba anastahili kutendwa ili tusimame kutenda. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.